Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi ukipendacho cha Mawimbi ya Lugha ambacho hurindima kila Jumapili saa 2. Mie ni Padironga. Leo nakwambia kuna mengi studioni. Tuna mgeni adhimu ambaye ni guru, ni mmoja kati ya wakufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Anapenda sana masuala ya malavidavi na masuala ya Kiswahili, akiyaunganisha yote kwa pamoja kwa mkupuo. Yeye sidhani kama anajifaragua, ila atatueleza mengi kuhusu Kiswahili na kule kupenda kwake mapenzi. Sijui kama Nana Helen utamweleza yule jamaa pale nje wewe ni nani na unashughulikia mambo gani. Hapo awali uliniambia wapenda sana maswala ya mapenzi, lakini mapenzi tunajua ni mengi mengi tu, sio eh? Na kama kawaida mtazamaji wanasema kuwa mapenzi ni kikohozi, yanaweza kutemwa popote. Ukienda Uchina unaweza kujishindia kule.
Naam.
Ukienda Tanzania waweza kujishindia mwanadada labda Tina pale ama mtu yote yule. Sasa moja kwa moja tueleze wewe ni nani kwa bahati nzuri.
Jina langu naitwa Helen Kahindi, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Naam.
Na nasomea taaluma ya ualimu, mwalimu wa somo la jiografia na somo la Kiswahili. Vile vile mbali na kuwa mimi ni mwanafunzi wa jiografia na Kiswahili, ninasomea lugha ya Kijapani.
Unapokumbuka maneno ya mapenzi katika lugha ya Kiswahili, ni neno gani ambalo kidogo linakuja taamulini mwako?
Labda ni jibu tu kwa kutumia methali ya kwamba mapenzi ni kama mmea, popote huchanuka. Kwa hivyo mapenzi yanaweza yakaota mahali popote, na kama mmea yanaweza yakamea popote na yanaweza pia yakafariki popote.
Na ndio maana wakasema kuwa ua langu la waridi la chakalia mtini, na ni nani atakayelitunda hili ua? Namaanisha nini? Nana Helen hapa ndiye labda sijui kama ni ua, maanake ni mtoto wa kike, atatueleza mengi kuhusu masuala ya Kiswahili na mapenzi. Helen, kazi kwako, yatakana ufafanue kwa kina kuhusu swala la mapenzi na Kiswahili. Mbona kwanza ukazamia kuhusu swala la mapenzi na Kiswahili? Kwa nini hukuchagua neno hasira na Kiswahili? Mbona mapenzi na Kiswahili?
Kwa sababu mimi tayari ni mpenzi wa Kiswahili, ninakipenda Kiswahili. Na pia katika hali hiyo ya kupenda Kiswahili, tuko katika mwezi wa mapenzi. Kwa hivyo kwa nini tusizungumzie mapenzi ikiwa kila mmoja anayazungumzia?
Owa.
Sisi pia tujiunge nao tuyazungumzie.
Sisemi kitu. Kwa nini maneno ya mapenzi kwa Kiswahili huonekana hasa kugusa mioyo ya watu, hususan watoto wa kike? Akiambiwa tu haya.
Nadhani ni kwa sababu yanaonyesha ule uhalisia wa hisia. Iwapo utamfuata mtu na umzungumzie mapenzi kutumia lugha ambayo anaielewa. Tukumbuke ya kwamba watu wengi sana nchini Kenya ni watu ambao wanajihafidhia na lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo wamejifunza tangu wakiwa utotoni, tangu wakiwa shuleni. Kwa hivyo inaonyesha tu ule uhalisia wa hisia, unasukumwa kuhisi, inakupa msukumo fulani ambao unahisi kile ambacho yule anayekuzungumzia pia anakihisi.
Helen, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, nataka leo tufafanulie kitu fulani hapa. Kati ya mwanamke na mwanamume, nani huwa anaitwa mtoto? Mara watoto wasichana wanaitwa wanaume, huyu ni mtoto. Wanaume nao pia wanaita wanawake mtoto.
Ningependa kulijibu swali hilo kwa kusema kwamba kuna itikadi za jamii ambazo jamii ishapanga ambavyo tutamfasiri mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Jamii imetufanya tuamini ya kwamba mtoto wa kiume anafaa kuwa yule ambaye kwa kimombo tunamuita hardcore. Wewe usituonyeshe hisia zako hapa, ficha huko ndani, kufa kama mwanaume, jikaze kama mwanaume. Halafu imetufanya tuamini ya kwamba watoto wa kike lazima awe ni kama yai anaengwaengwa, yani anabembelezwa bembeleza, tunamtomasa tomasa, yani tunambeba kama mtoto, kitu ambacho ni cha thamani kinaweza kuvunjika. Kwa hivyo mtoto wa kike akitokea hapa tu na umwambie wewe toka umekosea, atalia. Tumezoea kwamba yule nikimkaripia mtoto wa kike atalia, lakini si rahisi umkaripie mtoto wa kiume na alie. Ni sawasawa na mapenzi.
Mtoto wa kike akiingizwa katika mapenzi, anaendelea kuonyesha zile hisia na ile mitazamo ambayo tumetarajia, analia, anafurahia. Lakini hatujawahi uona huo mtazamo wa mtoto wa kiume anapojitia katika mapenzi. Kwa hivyo mtoto wa kiume anapojiingiza katika mapenzi, ndo anageuka na kuwa mtoto. Tunamwona ni mtoto kwa sababu hatujawahi muona akizifanya zile tabia. Hatujamuona mtu akijichekea chekea ama akisikia raha kupita kiasi. Tumezoea anajirundikizia hisia zake ndani. Kwa hivyo ndo maana mtoto wa kiume anapojiingiza katika mapenzi tunamuita mtoto, kwa sababu zile tabia anazozionyesha hajawahi kuzionyesha. Jamii imemwambia aziweke.
Sasa si kila mwanamume ni mtoto kulingana na nyinyi. Na mbona sisi wanaume pia tuwaambie nyinyi ni watoto? Ukiitwa mtoto utahisije?
Huu ndo ujinga wa mapenzi. Mapenzi, dhana nzima ya mapenzi inafaa kukupumbaza. Kwa hivyo unapojiingiza katika mapenzi mnakaa kama wapumbavu wawili. Like mkiingiza uhalisia katika mapenzi hamtaelekea, hamtakuwa na mwelekeo kwa sababu mtaanza kuzungumzia maswala ya uongozi, maswala yani mtazungumzia lini maswala ambayo yanawaleta pamoja. Na mnapozungumza katika haya maswala ambayo yanawaleta pamoja ama yanaunganisha kama mapenzi, ndo tunasema mmepumbazwa na mapenzi. Ndio maana unampata mtu anazungumza katika simu, anazungumza katika karibu saa nzima, na unampata tu vitu ambavyo anafanya. Aweza kuwa yazungumza kama yachuna majani, atachuna mti wote majani.
Kweli.
Amepumbaa katika mapenzi.
Naona umetafuta mfano pale. Yamaanisha umemteka mtu bakunja kule nje anayekutizama, unampa yani unampaka wanja, sio?
Wanasema makocha huwa hawachezi mchezo. Kwa hivyo mimi wacha nitoe nasaha, si uchezi mchezo mbaya.
Na ndio maana wanasema wajumbe huwa hawapuri mawe. Sisi wasikurushie mawe ilhali unajaribu kuwatoa taka masikioni. Kabla ya mitandao ya kijamii, watu walielezaje mapenzi yao kwa Kiswahili?
Kabla mitandao ya kijamii hapo nyuma, kulikuwa na njia nyingi sana za kueleza mapenzi.
Naam.
Kwa mfano mashairi, watu wengi waliandika mashairi.
Naam.
Nimewahi kusoma ushairi mmoja, shairi ama hadithi. Kwa mfano kuna hadithi nyingi ambazo tumezisoma, hadithi za watu kama kina Shakespeare, ambazo wameziandika hata kabla mitandao ya kijamii ya kina TikTok, Instagram, Facebook itokee.
Naam.
Bado watu walikuwa wanaandikiana pia barua. Unapata wanaume ama bwanake mtu amechukuliwa amepelekwa vitani kupigana, anamwandikia barua, itakaa hata miezi kadhaa njiani kisha itamfikia. Kuna nyimbo nyingi sana tulizipenda zilikuwa zinarindima tukiwa watoto. Nyimbo kama akina Binti Kiziwi, mtu anaandika tu waraka wake, lakini ukiisoma ni kama ni barua, kama imesomwa, lakini ni wimbo.
Kweli. Zile nyimbo za teka watu bakunja. Kwa kuwa umetaja swala la nyimbo, hizi nyimbo je, zinamchochea vipi mtu kupenda Kiswahili na maswala ya mapenzi?
Hizi nyimbo mara nyingi sana hutakasa hisia za mtu. Unausikiza wimbo mpaka unasikia huu wimbo wakati uliandikwa, huyu mwenye malenga au manju wa wimbo huu anaweza kuwa alikuwa anapitia hii hali fulani. Nyimbo huwa zinatuletea furaha au faraja fulani ambayo tunaisikia mioyoni mwetu.
Labda ulinganishe kidogo. Ukiangalia miji mikuu nchini Kenya na ukiangalia ile hirimu ama ule umri, kuna watu ambao huwa wanaimba nyimbo tu wasijue wanaimba nini, si ndio? Na kuna wale ambao wanapoimba zile hisia zinawaingia, wanaanza labda kupiga mbinja, labda ama wakati wanapofagia ama wakati wanapofanya chochote kile, huwa wanaimba na zile hisia zinawapanda. Unaweza kusema nini kuhusu wale ambao hawa, yani kwamba wao wanaimba tu bora waimbe, si kwamba wao wanaimba nyimbo, lakini wale ambao wanasikiliza nyimbo za wengine, hisia zako ni zipi kuhusu kauli hii?
Mtunzi wa wimbo anapotunga huwa ana malengo tofauti. Na siku hizi nyimbo zimekuwa biashara. Kama hata hivi juzi, kama wewe ni mtu wa kuangalia sana mitandao, umewaona hawa vijana wanajiita Brooklyn Boys na Toxic Lyrikali. Wote wanatoa, huyu anatoa wimbo wake, ni kama anamchamba huyu, huyu pia anakuja.
Kweli.
Sisi tunaona tu tunasema ni burudisho, lakini labda wenyewe wako nini, wako biashara. Kwa hivyo mziki wa siku hizi hasa Huu mziki wa aina ya gengeton ni kufokafoka tu, lakini kuna miziki ambayo ni miziki kweli kama miziki ya nyumbani kwetu.
Mm.
Sisi husikiza bongo, sisi husikiza taarabu. Mjini Mombasa tunajua tu mambo ya miziki kama hiyo bango, mambo ya uswahilini uswahilini.
Mm. Mm. Mambo uswahilini, nzumari.
Sasa sisi husikia kama ule ndo muziki, si hizi kelele na mafokafoka kuku, sijui mimi ni bora kumshinda huku, sauti za mabunduki kwenye wimbo.
Mm. Mm.
Tunataka kusikia wimbo ambao unamliwaza mtu, unamtakasia hisia, si kumburudisha tu peke yake, ama si kumletea tu natija ama hela peke yake.
Mm. Naam. Mm.
Khadija Kopa huimba mziki wa taarabu, unampatia pesa sawa sawa na ule mziki ambao humpatia pesa Toxic Lyrikali.
Mm. Naam. Mm.
Lakini je, huu mziki unampatia faida gani yule msikilizaji? Hilo ndilo swali.
Mhm. Naam. Kwa maoni yako tu kidogo, Kiswahili cha kizamani kilikuwa cha mapenzi zaidi kuliko cha kisasa. Je, unahisi hivyo?
Naam.
Kwa nini?
Nahisi ya kwamba Kiswahili cha siku hizi ni kama kimesilimishwa, kimekosa urasmi.
Mm. Mm.
Tunaelewa ya kwamba hiyo lugha ya zamani imeswahilishwa ikawa, alafu pia lugha inapanua msamiati wake.
Naam. Mm. Mm.
Kitambo hatukuwa na dhana nyingi ambazo zinaweza zikarejelea masuala tofauti ambayo tunayazungumzia ama misamiati tofauti, lakini ule uhalisia wa lugha unatokana na mzawa wa lugha. Mzawa wa lugha anao umilisi na utendaji, na ndo maana utapata iwapo mzawa wa pwani ambaye huwa tunamchukulia kuwa ndiye mzawa lugha wa Kiswahili, maanake ndiye ambaye ametagusana sana na hii lugha.
Naam.
Mtu wa pwani akitoa makala yake kuhusu mapenzi yatakuwa na mashiko sana kushinda mtu ambaye anatoka katika ukingoni kule ziwani, ataandika makala hayo hayo lakini anakosa mashiko. Kwa nini? Kwa sababu ule mzawa lugha ndiye ambaye ana ule umilisi na utendaji, anaweza kuzalisha maana nyingi kushinda ule mtu mwingi. Kwa hivyo Kiswahili cha zamani kilikuwa na mashiko kushinda hiki cha Kiswahili cha siku hizi.
Mm. Mhm. Kweli. Helen, nataka tugongelee msumari kwenye kidonda na tuwaambie wale jamaa, si kwamba tunawaadhibu ama tunawaambia kwamba Waswahili wa mwambao wana magigimo. Wewe unahisije? Mbona wale waimbaji ambao ni watunzi wa nyimbo kutoka kule Mombasa, mwambao wa pwani, Kilifi, Kwale, ni waimbaji wazuri, mbona yani hawako kileleni? Mbona watu wa Nairobi, miji kama Nakuru, Kisumu ndo kidogo tunaona kwamba wako kidedea, lakini wa pwani hatuoni nyimbo zao. Na ukiangalia katika idhaa tofauti nchini Kenya, nyimbo ambazo zinawekwa asilimia kidogo sana ni za wapwani, lakini asilimia kubwa ni za watu wa tena wale ambao wanatumia lugha simu ambayo ni Sheng. Maoni yako ni yapi kuhusu swala hili, na je, ungependa kuambia nini wale jamaa ambao wanashughulikia masuala ya nyimbo nchini Kenya?
Naweza sema sababu zinazowafanya waimbaji wa mwambao wanaonekana kwamba kidogo wako chini wakilinganishwa na waimbaji wa huku mijini ni tamaduni tu na majira.
Mm. Naam. Mm.
Kwa mfano katika mwambao wa pwani tunafahamu kwamba watu wengi ambao wako kule ni watu ambao wanajiunganisha na dini ya Kiislamu ama hata dini ya Kikristo, lakini tamaduni zao ni kwamba ni watu ambao wamefunzwa ule utamaduni wa Kiarabu, Kiislamu, mavazi lazima yawe hivi, maadili lazima yawe na heshima.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo hata katika utunzi wao wa nyimbo, nyimbo zao lazima ziangazie maadili ya nini? Maadili ya heshima. Kwenye wimbo haumtusi mtu, wimbo lazima uwe una si kuburudisha tu peke yake, lakini lazima uwe unauza sera zako ndani, sera za heshima, maadili, mambo kama hayo.
Mm. Ni kweli.
Lakini huku juu tukifika huku juu tunakuta ya kwamba watu wengi huku dhana ya nyimbo ni kuburudisha tu, kelele nyingi.
Kelele, alafu fujo, magari kidogo, masikio kidogo wakati mwingine yanaziba, manake ni
Unaona? Unaingia kwenye matatu ni kama ni klabu, ni kelele tu, ni kama ni kuburudisha tu.
ah, bwana. Mm.
Wala si kueneza utamaduni. Kwa hivyo kule ni kitambulisho, ni utamaduni tunaupitisha kutoka kizazi mpaka kizazi, wakati huku tunaburudishana tu.
Mm.
Ndio maana hawa wanaburudisha vijana.
Mm. Mm. Ndio maana inatakikana wawe na ule ujuvi wa kuzungumza lugha sanifu, na hata ikiwezekana kidogo labda waende shuleni wakapate Kusomea lugha ya Kiswahili? Maanake waandishi wa nyimbo huwa wanapata donge nono, sio? Waweza kuandika wimbo labda dakika 2, dakika 3, ushakuwa milionea tayari, majani mfukoni, sio?
Naam. Naam.
Lakini kuna wengine ambao wanaandika tu nyimbo lakini haziwiki, sio? Sasa labda mwisho mwisho tu, kulingana na wewe, Kiswahili, mapenzi na tuseme nyimbo ni kupi kupi?
Ili mapenzi yawepo, mapenzi yanahitaji Kiswahili na vile vile yanahitaji nyimbo. Kwa sababu mtu atajuaje unampenda iwapo hautamwambia? Na utamwambia kupitia nyenzo zipi? Inaweza kuwa ni maneno matupu, wewe unaboesha. Tia ladha katika maneno yako, imba wimbo.
Wewe sisemi kitu, anakwambia imba wimbo. Mpasulie vikombe, mvunjie, si ndio? Sisemi kitu mtazamaji, tuko na Helen hapa, tunakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Dakika 13 ndo hizo zimekwisha pita. Twende mapumzikoni, tulipe bili zetu kidogo, halafu turudi muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, sehemu ya pili ndo hii 13 ambazo tutakupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Leo namshirikisha mmoja kati ya kina dada ambao wanaopenda Kiswahili, wanaovamia Kiswahili kama vile panzi anaovamia jani changa la mgomba. Na Helen, mwanafunzi mkurufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta nchini Kenya, anatueleza mengi kuhusu swala zima la Kiswahili na mapigo yake ya moyo ambayo yanapenda sana lugha ya Kiswahili. Anasema kwamba yeye ni Mswahili na ni mpenzi ashiki rafiki wa lugha ya Kiswahili. Helen, kilichokuchochea mpaka ukapenda Kiswahili ni nini?
Nadhani ni utamaduni.
Utamaduni.
Kiswahili kilikuwa kama hali yangu ya maisha. Nala Kiswahili, naoga Kiswahili, naishi Uswahilini, nazungumza Kiswahili. Kwa hivyo ni kama ninaendeleza mkondo ambao haukuanza na mimi.
Naam.
Nilijipata tu katikati ya mkondo ambao unaendelea, nami nikaamua kujifanya maji, niufuate.
Aghalabu zile nyimbo ambazo wewe husikiliza ni za Kiswahili ama ni za lugha gani?
Mi husikiliza wimbo kwa sababu ya ujumbe wake. Kwa hivyo nasikiliza nyimbo za lugha nyingi, lugha yangu ya kwanza, Kiswahili, Kimombo, Kijapani, zote nazipenda.
Ni kwa nini nyimbo na mashairi ya mapenzi yale ya Kiswahili kina Khadija Kopa, kuna huyu mtoto wa Khadija Kopa anaitwa nani?
Zuchu.
Zuchu, uona vile anavyopiga mambo yake. Lakini kuna nyimbo ambazo kidogo zina, wajua, kuna nyimbo za mapenzi hata mimi hufuatizia sana. Kuna wakati wanapoimba zile nyimbo zao, lahani zinatiririshwa vizuri, ile tunasema yale maudhui yanagonga ndipo. Wakati hizi nyimbo zinapoimbwa unahisi vipi? Je, unahisi kwamba watu wameshikamana kwa pamoja ama inatenganisha?
Hizo nyimbo mwanzo huunganisha watu. Unaposikiza huo wimbo, huwa unakupa mhemko wa hisia. Kwa hivyo unaweza ukakuunganisha na wale unaowapenda. Iwapo unampenda mtu spesheli, si unajisikia tu umeunganishwa na wewe, mnakuwa wamoja. Ama kama unapenda watu spesheli, marafiki, jamaa, ndugu, wote mnasikia mmeletwa pamoja na ujumbe wa huo wimbo. Nyimbo huleta kumbukumbu.
Ni kweli. Kwa nini kazi za watu tofauti ambao wanatoka katika tasnia mbalimbali huwa nyingine zinatia fora sana katika kutizama, labda kwenye TikTok, kwenye FB ama popote pale YouTube, lakini za wengine ambao pia ni waandishi duni ama wanaoimba nyimbo duni huwa hawaonekani mahali? Kwa nini? Mbona zile bora ndo zinaekwa chini na zile mbaya ndo ziko juu?
Sababu zinaweza kuwa nyingi, lakini nikitaja kidogo tu ni kwamba ni kile ambacho unamfanya yule mnunuzi wako ahisi.
Naam.
Kuna wimbo ulitokea kitambo, wimbo wa mtu ambaye labda alikuwa na talanta, alikuwa na uwezo wa kuwa mtu mkubwa, lakini wale watu ambao walikuwa na jukumu la kuuza kazi yake labda walizembea.
Naam.
Kuna wimbo uliitwa Kaveve Kazoze. Huo wimbo ukatokea, ukatufanya Kaveve Kazoze kila mahali, Kaveve Kazoze. Yule msanii labda huo wimbo ulimtolea hela nyingi sana. Sisi sijui ulitufanya tusikie nini, labda tuliupenda tu kwa sababu kila mtu yausikiza. Labda haukuwa unatufanya tu tuhisi kitu. Lakini yule msanii nadhani anakumbukwa tu kama Kaveve Kazoze. Umewahi kusikia ametoa wimbo wake mwingine?
Ah, sijawahi.
Ni kama Bi Kidude. Tunamkumbuka tu kwa sababu ya Ahmada ama mawimbo kama wimbo kama huo. Mtu anatokea lakini kwa sababu ya kile ambacho kimekufanya ukasikia ndani yako, wimbo wake unachipuka tu na unakuwa mkubwa. Unaweza pata kuna msanii tu jina kubwa, lakini ametoa wimbo ambao hauendi mahali kwa sababu hauna mashiko yote, haunipatii hisia yote, sihemkwi na kitu chochote ninapousikiza. Lakini mtu ambaye hata anaweza kuwa wa chini, hana muuzaji, hana watu ambao wananadi kazi yake, lakini kwa sababu amegusa hisia, wimbo wake ukachipuka.
Naam. Unahisije kuhusu swala la wimbo kumteka bakunja mtu na jamii?
Wimbo huleta kumbukumbu na unaweza ukamzuzua mtu. Unaweza ukausikiza wimbo kama na ukapata tu kumbukumbu. Kwa mfano, huwa napenda kutoa sana mfano. Kuna huu wimbo wa Celine Dion, My Heart Will Go On. Mi nikiusikia huwa nakumbuka tu ile filamu pendwa ya Titanic. Nadhani umewahi tazama hiyo filamu, filamu ya Titanic.
Kabisa. Naam.
Napita tu kwenye njia na nasikia tu "and my heart will go on." Nakumbuka tu Rose, nakumbuka tu Jack. Ni hivyo, wimbo huwa unamletea mtu kumbukumbu, na ndio maana watu wengi hupendana kwa sababu ya hizi nyimbo. Zinamteka bakunja mtu, zinamzuzua mtu tu, hisia za mtu zinahafidhiana tu na nyimbo. Ukiunganisha sera zako, lazima ili upendwe lazima uwe na sera. Ukiunganisha sera zako na wimbo, mtu anakukumbuka kutokana na zile hisia anazozipata kwenye wimbo.
Kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike, nani ambaye huathiriwa sana na nyimbo za malavidavi?
Kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, naweza sema mtoto wa kiume huathiriwa sana.
Kwa nini? Huathiriwa vizuri ama vibaya?
Nikizungumza mimi binafsi, sijawahi jiona nikiwa mpuzi katika mapenzi, lakini nimewahi waona watoto wa kiume wakiwa wapuzi katika mapenzi. Unaweza kumwambia mtu neno moja tu na akakaa ni kama ameenda anawehuka, anakuwa ni kama anachanganyikiwa tu.
Amechanganyikiwa.
Lakini sidhani, labda yeye pia huniona ni kama mimi pia ninachanganyikiwa kwa sababu ya vile ambavyo ananiambia. Lakini nadhani watoto wa kiume huathiriwa sana kwa sababu ni kama nilivyozungumza hapo awali, ni pengo ambalo wanajaribu kulijaza ndani yao ya kile ambacho wamekuwa na ombwe fulani ndani yao, halafu ni kama anaanza kuishi maisha upya, maisha ya kukutana na mapenzi, kupendana.
Naam.
Hapo kitambo amekuwa akijirundukizia, lakini sasa anapata fursa ya kuishi, so anapatwa na mhemko, anasisimka, ndo maana huwa anapumbazika katika mapenzi.
Naam. Katika karne hii bado unahisi kwamba watu wanapigania kuhusu swala la mapenzi? Labda watoto wa kiume wanadundishana wakiwa wawili, ama watoto wa kike bado pia wanadundishana wakiwa wawili kwa sababu ya mtu mmoja.
Hapana, katika karne hii mapenzi ni ya msimu tu.
Ni nini wanafanya?
Katika mapenzi ya siku hizi, unajua unaweza mpenda mtu leo na kesho humpendi.
Kwa nini? Fafanua.
Kuna vitu, si mtu unayempenda, ni kitu ndani ya mtu unachokipenda. Kwa mfano ukimpenda mtu kama ana hela, hela zikitoweka, si penzi pia limeaga.
Wewe.
Ukimpenda mtu kwa sababu labda leo ametokea akiwa hana chunusi usoni, chunusi zikitokea mapenzi yanaaga. So mapenzi ya siku hizi yanaendeshwa na sababu. Sababu ndizo nyenzo za kupendana. Kuna sababu, yani hujawahi mchukua, na ni vigumu kumjua mtu.
Naam.
Mimi kama unijue ni muda mrefu sana, na watu hawana huo muda. Na pia mapenzi yanaendeshwa na kama ni msukumo fulani, kwa sababu rafiki yangu pia anapendana, mimi pia wacha nipendane. Kwa hivyo hata hujaona sababu mahususi ya kumfuata mtu, lakini kwa sababu watu wengine wanavifanya, mi pia ninajitia mle mle.
Unahisi ukosefu wa maneno yanaweza kuleta mgogoro katika jamii ama katika mahusiano fulani fulani ya kimapenzi?
Inategemea ni kipi ambacho kinazungumziwa.
Naam.
Kwa mfano nimesema lugha huongeza istilahi zake. Lugha inakuwa na kuporomoka. Na kufikia hapa Kuna zile istilahi zote ambazo zimeongezeka, zile dhana zote ambazo dhana zote zimetafutwa kuelezea hizo istilahi. Kwa mfano maneno ambayo yamekuja kuongezewa inabidi yanatoholewa. Kwa hivyo si rahisi kupata mtu amekosa neno la kuelezea kitu ambacho anakizungumzia.
Naam. Kiswahili kina nafasi gani katika kujenga mahusiano yenye heshima na uelewano?
Tunasema kwamba mahusiano ni mawasiliano. Ili mahusiano yadumu, lazima kuwepo na mawasiliano ya kila siku. Iwapo unampenda mdada wenyewe, hamwezi dumisha mahusiano yenu kama hamzungumzi. Na tunasema pia dhima kuu ya lugha ni mawasiliano.
Lakini kuna mazungumzo ambayo yanachachawiza mtu. Kuna watu ambao kidogo wana hasira za mkizi. Ukiingia nyumbani ama mkipatana njiani, we nilikuwa na mshikaji mwingine. Sasa inakuwaje kuwaje? Labda mweleze yule jamaa kule nje.
Mi nitakwambia tu, wanasema kwamba hapa tuko zaidi ya watu bilioni 7. Watu ni zaidi ya bilioni 7, lakini wewe umeamua kumchagua yule wa hasira. Kwani wewe pia akili zako si razini? Sio mchague yule mzuri. Ukichagua na iwapo imeenda kwamba umechagua vibaya ukampata huyo wa hasira, kwani umegongelewa misumari hapo? Toka Ndio maana unapaswa kumpa muda ndio umjue.
Utamjuaje mzuri? Lakini sasa hivi unatoka kusema kwamba ili mtu apate labda kitu bora ama labda rafiki bora, siku hizi watu ni kwamba ni hela, ushasema, labda ni chunusi ambayo haipo, labda ni kiatu, labda kama itwaje kipuli. Labda kuna jamaa kidogo mshikaji wangu fulani kule Mwambao, kwa tukaa naye labda kwenye mgahawa hivi twapiga soga. Akaniambia kwamba yeye amejigonga na mtoto fulani wa kike. Akamwambia si akakaa naye labda kwa nafikiri miezi 5 hivi. Sasa mwezi wa 6 huyu mwanadada kidogo wajua alikuwa ametoboa masikio vishimo karibu 5 hivi. Lakini siku hizi havai vipuli. Sasa inamkinaisha yule jamaa, yani jamaa anasikia uchungu kwamba wakati alipompata huyu mtoto wa kike alikuwa anavalia vipuli. Na sasa yeye huyu sasa hivi mwanadada amebadilika, havai vipuli tena. Wewe unaweza kusema nini kuhusu swala hili?
Kwa hivyo yeye alipenda vipuli ama alimpenda mwanadada?
Labda manake sasa wajua mtu unapenda na maumbile yake yote na kila kitu chake.
Ni vizuri kumpenda mtu. Manake yule mtu atakuwepo saa zote, si kitu cha yule mtu. Ukipenda kipuli cha yule mtu, mimi mwenyewe nina viwili hapa, naweza tembea kimoja kikaanguka.
Labda rafiki yangu yule anasikiliza vizuri. Anatizama.
Naweza tembea kimoja kianguke, nisalie na kipuli kimoja. Ukipatana na mimi ule wakati ambao kimoja kishaanguka, si utanichukia? Lakini kama ulikuwa umenipenda mimi, nimesalia hapo. Kilichopotea ni kipuli.
Mbona inakuwa ni kwa wanaume peke yake kwamba wapende ama wampende huyu mwanamke ama mtoto wa kike mzima mzima, lakini wa kike yeye apende hela, apende pochi pale? Mbona inakuwa hivyo hivyo?
Kwa sababu mke ni nguo, ngoma kupaliliwa, mke lazima aekwe. Unataka mwanamke sasa, kwa nini umemchagua awe wako kama hutaki kumtumikia?
Lakini dunia imekuwa lumbwi, dunia imegeuka, imekuwa chameleon, lumbwi yule.
Wajua hatutawahi kutoshana, hatutawahi kutoshana na hao wanaume kwa sababu kila mtu ana matarajio yake. Hata hivi leo tunavyozungumza kuna wapenzi ambao wako sawa. Kwa mfano wote wawili ni walimu, watatoka asubuhi, wataenda kazini, watarudi, mwanaume atajirombeka pale juu ya sofa yatazama hapo, au sijui Arteta sijui Guardiola, mambo yake hapo ya mpira.
Naam.
Mwanamke atatarajiwa aende jikoni. Wadhani kuna usawa wote hapo?
Lakini labda tumetandika mkeka hapa na ndio maana tunakula haya matunda, sijui tunakula kunazi ama nini. Kimsingi wanaume na wanawake ndio kuna ile tofauti fulani. Wanawake lazima wazungumze, ndio wanaume pia wana midomo, ndio lazima wazungumze, lakini hawazungumzi mambo ambayo hayahusu ndeo wala sikio. Aghalabu wanaume huzungumza zile biashara ambazo zinaweza kuinua familia yao, lakini watoto wa kike wao wanataka kuzungumzia maswala ambayo hayahusu ndeo wala tena wao huchambana wenyewe kwa wenyewe. Ni kweli?
Kama mwanadada labda amevalia vibaya, alafu ambiwa, "Ah, wewe umevalia vibaya," yule atakwambia, "Ah, wewe wanionea gere wewe, si ukanunue ya kwako," sio? Lakini wanaume sisi huwa hatupendi ile, huwa tunapenda kukaa, ama labda wakati mwingine tunafyata ulimi, tunanyamaza, tunaamua bwana, si lazima tuzungumze, tuko kwenye simu zetu tunaangalia mpira. Na mara nyingi sijui ni nini kinachokera watoto wa kike katika swala zima la wanaume kutizama mipira. Mbona hawa wanawake pia wajitomase pia katika kule kutizama mpira?
Unajua, unajiuliza swali na unajijibu kwa wakati mmoja, kwa sababu nyote wawili mnafanya nini?
Ah, mimi nataka wewe ndo nijibu. Ah, lakini haya, twende, ehe.
Mnapitisha muda wenu. You're passing time, both parties.
Naam.
Mwanamke yapitisha muda wake, aweza pitisha muda wake, amfuate shoga yake, waende wapige story, kuchambana, kufanya nini, yapitisha muda wake.
Kwa kupyora wana.
Kuna wanawake ambao wanafanya hivyo, ni vizuri, hakuna shida, si nyinyi wote mwajiburudisha.
Mm. Mm.
Kuna wanaume ambao wanapitisha muda kwa njia nyingi, mtu yaamua alale, yaamua atazame mpira.
Mm.
Nyote pia mwafanyaje? Mwapitisha muda. Lakini je, yale matokeo yanayotokana na nyinyi kupitisha muda ndio ambao yanaleta tofauti yote. Mwanamke yeye akienda kwa rafiki zake wakizungumzia urembo kwa mfano, ama wazungumzie maybe kwa sababu vipindi ambavyo wamekuwa wakitazama kwenye televisheni, wanatoka tu hapo halafu wanarudi nyumbani kufanya shughuli zake.
Mm.
Lakini wanaume wengi wakienda kutazama mpira, je, wanarudi? Hmm? Na kwa nini huu mpira unachukua nafasi ya mwanamke?
Haya, kuja swali la kitoto tu. Mpira ni dakika 40. No, ni 45 ya kwanza, 45 tuseme saa zima.
45.
Mwanamke akimwona mwanamume kwa mfano amekwenda mahali, lazima ataleta maishi ishi kibao, labda atamtupia maneno, oh, labda kwenda kwa mshikaji mwingine, sio? Lakini labda kiukweli alikuwa amekwenda kutizama mpira, lakini mwanamke yeye sijui huwa mbona inakuwa hivyo? Labda utufafanulie, maanake wewe ni mtoto wa kike. Nyinyi huwa hamtaki kuulizwa mnakokwenda, lakini nyinyi mnatia, sijui tuseme ni nini, eh? Mnalazimisha kutaka kujua mwanamume amekwenda wapi.
Ni swala zima la mazoea ndo yanaleta hii tabu yote.
Mm.
Umenizoea mimi nikitoka ninaenda kwa shogangu fulani, ndo maana hata huwa hutaki kuniuliza.
Mm.
Halafu nikija unataka mimi pia nikisie ya kwamba ni hali ni sawa na wewe, ilhali wewe unaenda kutazama mpira Jumatatu.
Ah. Naam. Mm-hmm.
Mpira upi?
Haya, chochea kuni pale, chochea maswala yako ya mwisho kwa labda kwa sekunde 1 hivi, ama sekunde 9 hivi.
Naweza nikasema tu mapenzi ya dumu lazima nyote wawili, lazima mmoja awe ajifanye mjinga na ule mwingine akubali kuwa mwerevu, ili ndo mapenzi ya dumu. Lakini nyote mkijifanya warevu, masuala kama haya ndio yatakuwa yanatokea, mizozo, mizozo ya kila siku ambayo hamtawahi kuitatua.
Mm-hmm. Sisemi kitu mtazamaji, sitaki kuongeza wala kutoa. Tukumbuke kwamba tabia ni ngozi. Jiulize tabia zako ni zipi? Je, ni nzuri ama ni mbaya? Je, zinateka bakunja jamii kwa uzuri ama kwa ubaya? Nite Padironga, sitakataa. Tuonane Jumapili ijayo. Kwa heri ya kuonana. Masaalam.